Macky Yanga, mambo vipi kwanza?
Safi kabisa.
Naona leo mmeshinda mechi ya kirafiki goli 2-0. Kwanza umezipokeaje na unalizungumziaje bao la Mukoko?
Goli zuri sana ingawa yani goli zuri sana lakini ingawa kwamba niko kwenye furaha afu kuna kitu kingine ambacho furaha yangu haipo kabisa zaidi. Unajua, niwaambie kwamba kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nashukuru viongozi wangu, nashukuru benchi ya ufundi, nashukuru wachezaji, nashukuru kila aina yote wa Yanga. Yanga ni sote, Yanga ni ya kwetu sisi. Hakuna anayemsusia Yanga, sisi ndo mashabiki ambaye tunastahiki sehemu aina yote kufanya kitu chochote. Ila kuna kitu kimoja ambacho waandishi wa habari niwaambie kitu kimoja ambacho nimeumia sana katika nafsi yangu.
Kitu gani hicho? Usilie sasa, ni vyema ungezungumza ili tujue ni kitu gani.
Naumia sana, sina kuzungumza sana zaidi.
Sasa ungezungumza ni vyema ili watu wafahamu ni jambo gani ambalo linakufanya ulie Macky Yanga.
Siku ya leo nimeumia sana. Sababu nimeumia kutokana mimi na ndugu yangu mmoja anaitwa Kigelegele Yanga, mimi Macky Yanga. Nadhani hakuna shabiki wote asionitambua mimi Tanzania hii na Afrika Mashariki na Kati. Nafahamika sana na naipenda Yanga kutoka moyoni mwangu mimi katika nafsi zote. Kuna kitu ambacho leo nimeumia sana, sio leo ambapo sehemu aina yote ambayo tunapoingia uwanjani kuna Kigelegele Yanga, Macky Yanga. Sawa.
Kitu gani
Mechi ya juzi ambayo tuliocheza, mechi ambayo tuachane na mechi ya leo. Mechi ambayo Mbeya City na Dar es Salaam Young Africans, sawa? Yaani kwamba tuliingia uwanjani kwa masikitiko kufokea uwanjani. Yaani inatokea mtu anakuambia we nani? We shabiki gani? We kama nani? Nani amekutuma?
Uliambiwa na nani maneno hayo?
Hapana, siwezi kumtaja kwa sababu kutokana ni wale mashabiki wenzetu wengine wako mlangoni, hatuwezi kutaja kwa sababu majina tujuani. Mtu anakuzia mlangoni anakuambia huwezi kuingia uwanjani mpaka utoe pesa ambayo ya kuingia uwanjani. Sawa.
Watu kutoka Yanga ama ni walinzi tu wa pale uwanja wa Taifa?
Ni wale wale wenzangu na mimi, wale wale ndugu zetu, sio wale wale. Nadhani utaelewa zaidi. Sawa. Kweli Mwenyezi Mungu unajua Mwenyezi Mungu ametuma baraka zetu kweli. Mimi na Kigelegele tukaingia uwanjani, watu akaongea akasemaje, Kigelegele na Macky Yanga ni watu ambao haipo pasaa kutokiingia uwanjani. Hawa ni watu ambao sisi tunajitolea moyoni kwamba tunaipenda Yanga. Hatujamponda kiongozi ana yote, hatujawahi kuiponda Yanga, hatujawahi kuiponda benchi la ufundi wala mtu aina yote. Hata kuna makosa yanafanyika sababu ni Yanga yetu, huwezi hata kosa likifanyika kweli mtoto wako akinyia mkono utakata, huwezi kukata. Tunafanikia
Gani iliyopelekea labda nyinyi kuzuiliwa kuingia uwanjani unavyohisi?
Tunazuiliwa kwa sababu kutokana kwamba tunaonekana kwamba kwa nini hamwezi, kwa nini viongozi wenu wakukateni hata pasi za kuingia uwanjani? Sisi tukwambia kwa tunaongea na viongozi, lakini kila siku wanatuzungusha. Leo hii tutapata pasi, kesho hii tutapata pasi. Sawa, lakini tunadiliki kwamba juzi mechi ya juzi ya Mbeya City nikamwambia bwana viongozi, tuko mimi na Kigelegele, jamani tunafanyaje kuingia na uwanjani? Wakasemaje kwamba sawa, kuna mtu nitamtumia. Tumekaa hatujamtumia yule mtu, hatujamuona. Siku tobasa kwamba tumeingiza, kuna jamaa alitutolea hela. Ngoja. Kuna fedha, kuna jamaa alitutolea, tukaingia uwanjani, tukapilicha. Leo hii tunakuja hapa Chamazi. Mimi na Kigelegele tunataka tuingie uwanjani. Nikafika pale uwanjani, nikafika pale nje ya geti. Nikasalimia, jamani za saizi salama, kwema kwema. Safi. Jamani tunaomba tuingie. Anakwambiaje wewe kama nani ndani ya Yanga? Nikamwambiaje jamani, ukiniuliza mimi kama nani, mimi Yanga. Ukiniuliza kama nani, na maana unakosea jina, usiniambie mimi kama nani. Mimi ni Yanga. Sababu unapouliza mimi kama nani, unakosea. Una pasi ya kuingia humu ndani? Nikamwambia sina. Ila uongozi istahiki waliwaambia kwamba atatugea. Una hela? Nikamwambia mimi sina hela. Kwa hiyo nikamwambia safi, nitafanyeje? Katika unajua binadamu hatukoseani makosa. Bwana kumoja mitatu bwana wewe uingii mundani sijui hivi. Sasa wale wakamruhusu Kigelegele wakasema bwana huyu jamaa wewe Kigelegele ingia. Nikamwambia Kigelegele unaingia uwanjani yeye. Akaniambia siwezi kuingia bila wewe. Tukakatafuta tukakaa nje. Mara kidogo akatokea kiongozi wetu Anton Lugaz wape Islam. Tukamfuata kiongozi, mbona sisi tunazuia uwanjani? Akatuambia njooni.
Nani nakuja nikamwambia bwana kuna sponsor fulani bado tuzuia uwanjani kutoingia. Kwa nini? Kama ndio hivyo. Kufika pale viongozi akasemaje? Na wengine oh, nyinyi mmetutukana. Nikamwambia tumemtukana. Nikamuuliza Kigere, nimetukana tusi? Watu wakasema ah, hujatukana. Watu wengine ah, hujafanyaje? Nikamwambia tatizo nini? Basi pale nani pale kiongozi wetu akatuambia bwana waruhusu Makianga na Kigelegele wengine, akaniambia hapana, haiwezekani.
Sawa Makianga, kuna kitu tunawahi kule, muda unaenda, time
Basi safi, nikamwambiaje? Safi, nikamwambia haiwezekani mwingie. Mimi akaingia kiongozi ndani, mimi nikabaki na Kigegere. Nikamwambia kwa hiyo, akaniambiaje haiwezekani. Mimi nikashikia hasira, nikatoka zangu nje, nikakaa sehemu, nikakaa nimetulia, Kigegere kaingia ndani, humu ndani wakamruhusu akaingia ndani. Sawa, lakini kuna jambo moja ambayo niwaambie waandishi wa habari. Na leo kwa haraka leo nazungumza kitu fasaha.
Kwa haraka haraka
Sawa, Kigelegele Makianga, sisi tuna mia sawa kuhusiana na Yanga. Umeelewa? Sisi tunaambia kwa kuhusiana na Yanga, sisi watu wa kuzuia mlangoni. Inatakiwa, naomba viongozi, na waomba, niko chini ya mjibu wao, watukatie pasi za kuingia uwanjani ili tusibuzane na watu ambao wako mlangoni ili kufanyeje? Ndio kitu ambayo strike ni sahihi. Unajua mimi sio mtu wa kuzuliwa.
Makianga, tarehe 18 mnacheza na Simba, unazungumziaje lakini kiukweli?
Hata nani?
Simba mnacheza
Sio Simba Simblisi. Ukisema Simba Simblisi, sema unacheza Simblisi. Yaani Simblisi sio Simblisi. Simblisi sio Simblisi. Yanga! Jamani kidogo.
I love Yanga.
Niambie kitu kimoja, kuna nyimbo moja nitoe mimi nafsi yangu, Kigegera yupo. Toto mudogo yake minapi itonobe utuisila mukoko Kisinda wanatokaje, wanatokaje? Toto mudogo yake minapi oye, toto mudogo yake minapi oye. Ile michezo anaoicheza Simlis Yanga tushamaliza, hamwezi kucheza na sisi oye. Afu ndugu yangu anasemaje? Kingola afu anasemaje? Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah. GSM Sport Pesa Taifa Gesi Fantastic, Fantastic, sisi ndo Yanga. Mimi namhitaji ule mpinzani. Usiseme uwe kiniambia Simba mimi simuelewi. Sema Simba, namhitaji muda wote aje pale aniambie kitu chochote. Simba namhitaji hata sasa hivi ananiambia bwana nacheza na Yanga, namhitaji popote. Na Simba niliwaambia, unakumbuka? Mnakumbuka? Nikamwambiaje? Simba siwezi kucheza na wachezaji watatu. Wa listi yote mtakaa wachezaji hao watatu. Metacha Mnata, Mukoko, Tuisila Kisinda, sawa? Ndio wachezaji nitakayeweka mimi.
Yaani siku ya dabi unaweka wachezaji watatu uwanjani.
Simba lazima Watatu wewe uwanjani.
Sio mtakula goli 20 hapo.
Na anampiga 20, nampiga yeye 30.
Wewe uogope wakina Bernard Morrison, wakina Bwalya.
Na Morrison anapiga nani? Wewe Morrison nani? Anatoka nje anapiga nani na, nini ile?
Nini, anapanda mipira?
Kupanda mipira, si bwana panda mipira, anakunywa maji. Alafu ile makopo kwa nje anapiga teke. Ah, kwa nini mnanitoa? Kwa nini mnanitoa? Kwa nini mnanitoa? Mpira upo hivyo, wewe una uwezo. Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda. Mukoko Tonombe. Faidi Musa. Faidi Musa. Sisi ndo Yanga. Tumeenea. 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 Sisi this is Yanga.
Yep.